Sasa ndugu wajumbe, tunafahamu kwamba tunapozungumza hela za wahisani ama wahisani kutoka nje ya nchi, mchakato ambao kama una hatua kama tatu. Hatua ya kwanza ni taifa yenyewe kama taifa kuwa na mahusiano na mataifa mengine na kuaminika na watu kuwa na confidence kushirikiana na Tanzania. Nafikiri tunafahamu kwamba rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan hilo analifanya vizuri. Tanzania sasa hivi ina mahusiano mazuri na mataifa mengi. Watu wana confidence kwa Tanzania kibiashara na kusaidia. Sehemu ya pili ni sisi viongozi kuibua changamoto, kushirikiana na wadau kama Plan na kutafuta wahisani. Tumefanikiwa hilo. Tumepata milioni ngapi? 136. Sehemu ya tatu sasa ndio hii ya utekelezaji. Plan wamechukua njia ambayo ni bora zaidi. Tumeondoa cash. Wanatafuta mkandarasi, anasaini mkataba, analipwa. Wajibu wao wametimiza. Mafundi washasaini mkataba, vifaa vishaenda site, miradi haiendi. Shimo la choo miezi miwili, umewahi kusikia wapi? Shimo la choo. Uhamasishaji wa kuchimba shimo la choo unachukua miezi miwili. Kuna excuse nyingi hapa nimezisikiliza. Yaani niwaambie kitu, excuse ni kitu rahisi. Very cheap, kila mtu anaweza kuwa nacho. Ukiwa na excuse hauwezi kuendelea. Alafu tumekuwa watu wa changamoto. Kila kitu changamoto, lakini ukizisikiliza ni majukumu yetu. Tusijigeuze majukumu yetu kuwa changamoto jamani. Wananchi hawaelewi, wanafikiri kwamba kuna pesa zijazo, tuwaelimishe. Uhamasishaji mdogo tuhamasishe. Michoro imebadilika, mkandarasi wasiliana na plan. Isiwe changamoto, hiyo ni wajibu wetu. Sasa huu utamaduni wa kubadilisha wajibu wako kuwa changamoto kwa kweli ni utamaduni ambao inabidi tukatae hapa Kisarawe. Hizi changamoto zilizosema sio changamoto, ni majukumu ya watu. Sasa mimi natoa maelekezo. Leo tarehe ngapi? Tarehe 3 mwezi wa 10 tumalize miradi yote. Leo tarehe 3 mwezi wa 9 mpaka tarehe 3 mwezi wa 10 tu tumemaliza. Hamna kazi ya kufanya mwezi hapa. Mimi sijaona kazi ya kufanya mwezi. Kazi ya kupaua, kuchimba choo. Mtendaji mmoja hapa amesema ni kitu wanakijua wanafanya siku mbili. Kijiji tuna vijana karibuni 3000, tunashindaje kuhamasisha? Kwa hiyo mimi natoa mwezi mmoja. Huu mradi to close. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Idara ya elimu, wahandisi, mwezi mmoja.